Baada ya kuwepo na tetesi mbalimbali katika vilabu mbalimbali hapa nchini, ukiangalia katika wekundu wa Msimbazi Simba, Azam FC pamoja na Yanga, bado tunaendelea kukuletea taarifa kuhusiana na masuala mazima ya usajili, lakini pia na vinavyoendelea katika vilabu hivyo. Kubwa zaidi ambacho natarajia kukujuza wewe mtazamaji hapo ni kuhusiana na kipa namba 3 wa klabu ya Yanga Ramadhan Kabwili amesepa kambini baada ya kunyimwa mkataba mpya wa kuitumikia klabu hiyo ya Yanga. Kabwili ni miongoni mwa wachezaji ambao mikataba yao inatarajiwa kumeguka hivi karibuni, ambapo msimu huu ukiisha naye anakuwa amemaliza kandarasi yake. Kwa mujibu wa taarifa ambazo nimeweza kuzipata kuhusiana na mchezaji huyo katika klabu ya Yanga kwamba hayupo tena kambini kijijini Kigamboni Avic Town, na alisepa bila taarifa kwa viongozi au kwa kiongozi yoyote wa klabu hiyo ya Yanga. Mtoa taarifa huyo ameeleza kuwa kipa huyo alikuwa anadai mkataba mpya na dau ambalo alikuwa anahitaji ni kubwa, jambo ambalo mabosi wake waligomea kumpa au kumsainisha mkataba mpya ili aendelee na ligi ambayo itafuata. Ni ngumu kumpa mkataba mpya wa fedha za usajili Kabwili kwa kuwa ni kipa namba 3 na amecheza mechi moja pekee msimu uliopita kwenye ligi. Msimu huu hajacheza mchezo hata mmoja kwenye ligi zaidi ya kuishia jukwaani, hivyo kuongezea mkataba na kulipwa mkwanja mrefu, hayo ni matumizi mabaya ya fedha, jambo ambalo ameliamua au ameamua kusepa na mabegi yake kambini. Hii ni kutokana na viongozi au baadhi ya watu kwenye klabu ya Yanga kusema hawawezi kumlipa mshahara mkubwa, ingali hali aliweza kucheza mechi pekee tu moja ya msimu uliopita, lakini msimu huu kuanzia umeanza hajawahi kuwa kipa, hajawahi kufanya chochote katika klabu ya Yanga kwa ajili ya kujionesha au ya kuonesha ubora wake katika unyakaji wa mipira ambapo wapo uwanjani. Hii inaonyesha ni kiasi gani Ramadhani Kabwili amekuwa katika wakati mgumu kutokana na Yanga kusema hawawezi kumpa chochote na kuchukua maamuzi mazito ya kuondoka kambini pasina kutoa taarifa yoyote ile kwa mtu yoyote kuhusiana na uondokaji wake katika kambi hiyo. Maoni yako ni yapi? Mtazamo wako ni upi? Tuandikie, sisi tunapita nayo kwa ajili ya kujuzana taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani.